Ama mbaya. Mimi nimekataliwa katika anga, ukiwa na macho ya kiroho. Nimekataliwa katika kila anga ya kila kitu. Saizi nimepigwa na magonjwa yasiyotibika. Ukienda kwa hospitali hakuna, sina ukimwi, lakini mimi niko nakufa. Mama Betty akiwa mashahidi. Bwana asifiwe. Nimekataliwa na hata sioni nikiwa na kwetu. Bwana asifiwe. Naomba tu mniombee, Mungu anikumbuke.
Wapi makofi?
Naitwa Evelyn, huyu mtoto anaitwa Jasper Maisam.
Si leo uta
Namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ameweza kunifanya nikaja mbele hapa hivi. Nimeweza pia kusikiza neno la Mungu na kuomba. Manake kama kijana pia nyinyi mnajua egogonga roho ni ngumu sana. Pia mimi kwa ile kanisa ambayo nimetoka, kusema kweli sijawahi simama mbele.
Hey.
Sijawahi penda kusimama mbele kusema ushuhuda wangu. Leo ni mara ya kwanza. Na hiyo nguvu Mungu amenipa mahali hapa hivi. Nashukuru. Nyarta ngifa. Mama yangu hapa hivi ndio amefanya hata nikuja.
Mama, weka mkono juu.
Nyana.
Ah, kumbe na hizi miaka imeenda. Wewe.
Kila siku nalia naenda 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 naenda. Lakini leo Mungu amesema hapana, leo ukai, leo uketi chini, amuka. Nyooka na utembee. Nimekupa nguvu, nimekupa miguu ya kutembea, nimekupa macho na mdomo ya kunisifu. Mbona usiende kanisa? Nashukuru Mungu.
Makofi. Jina?
Naitwa Ivan Ekai. Arita Ivan.
Arikanga.
Ivan Evans. Sema
Evans uko na ushuhuda lakini utatoa tu. Na si hata kuleta.
Sifa. Nami jioni ya leo namshukuru Mwenyezi Mungu maana aliniokoa. Alinitoa pagumu na siwezi kumuonea haya hata siku moja. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapa nimealikwa tu na Lochom, tunashiriki pamoja naye. Kwa jina ni Wamalwa Shoa, mbarikiwe.
Wapi?
Asifiwe tena. Mimi ni mgeni katika ushirika hili lakini si mgeni kwa macho ya watu wengine. Nakuanga huko juu, hata pastor anakuanga.
Oh.
Je, changamoto mingi katika ndoa ni changamoto. Lakini najaribu kuomba Mungu anisaidie. Juu mimi bado mdogo, sifai kupitia changamoto. Najaribu biashara inakataa, najaribu inakataa, sijui shida iko wapi. Nikishika pesa inapeperuka tu. Sijui inaenda wapi. Mimi niko na mtoto mmoja ndio msichana, muweze kuniweka katika maombi.
Amen. Makofi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe tena. Ninaona nyuso zingine nasijua. Bwana asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Elizabeth Longwario, tunatoka PAG Lodwar Town. Huwa tunashiriki na Ochom maombi tena ya Saturday, tunaombanga kanisani usiku mpaka asubuhi tukiamkia kanisa. So asubuhi ya leo akatuambia tukuje katika hii mkutano, alikuwa anasema kuna maombi kwake ndio imetuleta. Si kitu geni kwetu, ni ile hatujakuwa kwa ile grupu kubwa tu, watu tuko tu kwa kanisa ya PAG hapo, wamama wachache. Bwana asifiwe. Lakini tunapenda kuomba, naomba tu Mungu hatue aendeleshe hiyo maombi ifike mahali. Bwana asifiwe. Vile ndugu amesema kwamba hiyo mbingu tunataka kuigusa, tunataka kuifikia. Amen. Amen.
Amen.
Mbarikiwe.
Wape makofi.
Haleluya.
Haleluya.
Huru ya Yesu. Huru wa Yesu. Basi hata mimi jioni ya leo nimeokoka. Bwana ni mwema katika ndani ya maisha yangu. Ninapenda huyu Yesu maana mbali ambaye amenitoa binadamu hawezi. Ninajivunia uzuri wake na tena ninaona uzuri wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sina budi kumtambua yeye. Hakika naona uzuri wa Yesu vile amenitendea maishani mwangu. Hakika sijui ni nini ambayo itanitenga na huyu Yesu. Ninaona uzuri wake. Bwana asifiwe. Nimegundua uzuri wake. Bwana asifiwe. Basi nami pia sisi ni wageni ya Yesu, tunashiriki pamoja. Tena tuko na huduma ya maombi huko, tunakuanga pamoja. Siku ya leo akatuambia kuna maombi ambayo iko kwake, ninawaalika. Ndio maana tumepatikana hapa. Hakika yale ambayo mnafanya, wacha Mungu wa Israeli waite Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Akiwasha Mungu amani atubariki.
Na tutie mkazo, tutafuta uso wake. Maana anasema kesheni, kesheni, wacha tukesha, wacha tukeshe kwa sababu hatujui saa wala siku. Maana mwanadamu wakati akikuja tupate kama tuko tayari. Bwana asifiwe.
Amen.
Akitusiwe kama wanawale wa 10 ambayo watano walikuwa busara na watano walikuwa wakumbavu. Tusiwe wakumbavu, tusiwe wakumbavu kweli. Wacha tuwe wa busara. Mwana bwana harusi atakapokuja tupate tunamwalika. Bwana asifiwe. Semeni haleluya. Semeni haleluya. Eish.
Wapi?
Mungu amani abariki.
Wapi?
Kwa majina naitwa Naomi Kidori. Aki niko na furaha. Niko na Yesu.
Ade.
Bwana asifiwe. Mbarikiwe.
Amen. Ale mpaka akasema
Asifiwe tena. Watu wa Mungu muko?
tupo.
Watu wa Mungu muko? Mko na uhai? Mko katika safari? Basi ninashukuru Mungu, maana yeye ni Mungu. Safari ya wokovu ni ngumu. Ninashukuru maana wacha ning'ang'ane jinsi vile wanasema ng'ang'ana na safari ya wokovu ni gharama. Wacha nigharimike. Kwa majina mimi naitwa Monica Sitari. Mimi ni mshirika wa Lodwar Town. Tunashiriki na ndugu Ochomo. Mimi sikujua maombi iko kwa Ochomo. Lakini kitu ilitufanya tu tukakaa tu kanisani tunabakingi hata hakuna kitu huwa tunafanya. Lakini Ochomo akarudi akakuja akasema anahitaji viti, tukasema chukua viti. Halafu baadaye nikasema Ochomo, na wewe unabeba viti unaelekea wapi? Yeye akasema kuna maombi kwake sijui ya kitu inaitwa ya watu inaitwa TEAM JESUS. Eti yeye ndio anasimamia, ndio chairman. Halafu yeye akasema kuna mapikipiki zinakuja itawabeba wamama wale wanaenda. Kuna wamama walikuwa wametengwa wale wataenda yenye walikesha usiku. Lakini maajabu ya Mungu, wenye walikuwa wakikesha usiku wakapatikana wawili, ndio wale sijui ama watatu. Sisi wengine tukatoka, wale wenye tulikuwa tu hata hatujui nini ilikuwa inaendelea, tukakuja hapa, hata wengine walitoka hapa. Tukasema Ochomo anaishi wapi? Wacha tuende tuone kwa Ochomo, kwa maombi yenye iko huko. Lakini kenye nimeona mahali hapa nilipofika, nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Nimeona Mungu akitenda. Kuna washirika wangu hapa. Nina washirika na nina marafiki mahali hapa, kama Pastor Napuen rafiki yangu. Nione Zoni hapo ni mshirika wangu. Nione huyu mama ni mshirika. Nikasema he, saa ile karibu tuondoke tuseme he, hapa ni wapi? Ama tumetegwa nyara. Wakati pastor alikuwa anabishana na ule mama, sasa tulikuwa tunajaribu kufanya mchungaji. Hakuwa anatuona, tukamwambia huyo dada enda ambie hiyo polepole kwa ukarimu ili asikasirike. Na akikataa kutusikia tunaweza amka. Bwana Yesu na asifiwe. Ni nguvu ya Mungu. Ingawaje pastor alikuwa anatujibu kwa hiyo message ya mbio mbio, tukasema tukatulia. Tukatulia na huwa hatutuliangi. Tukatulia. Unaona neema ya Mungu na nguvu ya Mungu inafanya mtu mwenye anakuwa roho nyepesi kuamka, unatulia.
Anatulia. Eh.
Bwana Yesu na asifiwe.
Eh.
Basi mimi namshukuru huyu Mungu, maana ni Mungu. Mahali penye amenitoa mpaka kwa wakati huu kwa utoto yangu ni Mungu. Hata nikisema sasa nitaweza kusimulia wakati itaisha. Lakini yeye atabaki kukua nini? Mungu.
Mungu.
Maana nimeona mama ya rafiki yangu hapa. Kuna mama anampatanga kwa barabara, anakaanga tu kwa barabara. Kuna kamtoto yake kamsichana, ni rafiki yangu. Nikimuona tu roho inaongea nasema patia huyu mtoto kitu. Na simujui. Simujui, lakini Mungu ndio huwa ananena tu. Bwana Yesu na asifiwe. Siku nyingine karibu nimwambie kwani wewe ni mgonjwa? Nikapitia kwa mtoto, mtoto mgonjwa, nikapata mtoto akilala, nikagusa nikasema, mbona wewe unaaka? Yeye akasema mtoto ni mgonjwa. Nikatoa madawa nikampatia. Nikatoa pesa nikampatia na mimi nikaondoka. Siku nyingine nikarudi nikitaka confirm huyu mtoto alipona ama alifanya nini. Nikampea chakula, akasema alipona, nikampea chakula nikatoka. Ni Mungu kati ya Mturkana na Mluya ama sijui ni kabila gani? Wewe ni Mluya ama ni?
Mjaluo.
Kati ya Mturkana na Mluhya, Mungu kuweka kati, kuingilia kati ni rahisi? Na mi si rahisi mtu hata anikaribia karibu. Wale wananijua wananijua. Mi si rahisi mtu wa kunikaribia karibu. Maana damu yangu, niko na damu ya kuchuchunga kitu. Niliumbwa tofauti na watu. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo.